Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, ama ba'd. Salam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema, Allahumma amin. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, tuendelea na kitabu chetu Sharhu Almanzumati Alhaiya cha Sheikh Fauzani, Allah amuhifadhi. Msomaji wetu atuendeleshe mahala tulipoishia.
قال المؤلف رحمه الله تعالى: ودين بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. قال الشارح حفظه الله: قول الناظم رحمه الله تعالى: ودين يعني اتبع في دينك كتاب الله واتبع سنن الرسول صلى الله عليه وسلم، فاجعل عملك مأخوذا من كتاب الله ومن سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ليس مأخوذا عن الأهواء والبدع والمحدثات. قوله والسنن جمع السنة، وهي طريقة الرسول صلى الله عليه وسلم القائل: عليكم بسنتي، أي طريقتي. وأما عند المحدثين وفي علم مصطلح الحديث فالسنة هي ما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو صفة، فلها إطلاق عام، وهي الطريقة التي كان عليها الرسول صلى الله عليه وسلم، وإطلاقها الخاص هو تفصيل المحدثين. وهذا فيه أنه لا بد من الاحتجاج بالسنة بعد القرآن، فالسنة هي المصدر الثاني من مصادر الإسلام بعد القرآن الكريم. وأصول الاستدلال عند الأصوليين منها ما هو متفق عليه، ومنها ما هو مختلف فيه، لكن المتفق عليه أربعة أصول. الأصل الأول القرآن الكريم، الأصل الثاني السنة النبوية لأنها الوحي الثاني بعد القرآن، والله جل وعلا يقول: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. ويقول جل وعلا: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. هذا هو الأصل الثاني، وهو سنة الرسول صلى الله عليه وسلم، وهو صلى الله عليه وسلم كما وصفه ربه: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. ولهذا يصفها العلماء بالوحي الثاني بعد القرآن الكريم. فما صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وجب علينا أخذه واتباعه والعمل به، سواء كان متواترا أو آحادا، خلافا للمبتدعة الذين ينكرون السنة ويقولون يكفينا العمل بالقرآن. ومن المعلوم والمقرر أن العمل بالسنة من العمل بالقرآن، لأن الله جل وعلا يقول: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وهؤلاء يقولون يكفينا القرآن.
Naam, hasbi. Ametwambia mtunzi wetu wa kitabu, Allah amrehemu na amuhifadhi shekhe wetu Al-Fauzani, Wadin bikitabillahi wa sunani allati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu. Shekhe aliyesherehesha kitabu anatuambia wadin ay itabi fi dinika kitab Allah, fuata kwenye dini yako kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Yani dini yako wewe, yale unayoyafanya ndani ya dini hakikisha kwamba yanienda sambamba na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Watabi'i sunana ar-rusul, sunana ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, na ufuate sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faj'al amalaka ma'khudhan min kitabillah wa min sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, jalia matendo utakayoyatenda wewe, kitu unachotaka kukifanya kiwe kimetoka ndani ya kitabu cha Allah na kwenye sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Laisa ma'khudhan 'anil ahwa'i wal bid'i wal muhdathat, isiwi ni kitu kinachukuliwa katika matamanivu ya nafsi. Nafsi yako imependa tu kitu ikaona hichi kitu ni kizuri ukaamua kukifanya. Nafsi yako imekupendezeshea ibada ukaona hizi dhikri ni nzuri ukaamua kuzifanya. La, usichukue huku wala usichukue kwenye uzushi, bali ichukue dini yako kwenye kitabu na sunna. Qauluhu, mtunzi wa mashairi aliposema wadin bikitabillahi wasunani, neno wasunan jamu sunnatin, ni wingi wa neno sunna, ni wingi wa neno as-sunna. Neno sunna kwenye watu wa lugha ya Kiarabu bimaana at-tariq, njia. At-tariq, njia. As-sunani ni wingi wa neno sunnatun, wa hiya tariqatu rasuli sallallahu alayhi wasallama, nayo ni njia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Alqail wa hiya tariqatu rasul, sunna ndiyo njia, ndiyo mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alqail, mwenendo ambao Mtume kasema alaikum bisunnati, ni juu lenu kushikamana na sunna zangu, bimaana mwenendo wangu, yale ambayo Mtume katufunza na kutembelea kwayo tuyatembelee hayo hayo. Akafasiri ai tariqati, bimaana njia yangu. Alaikum bisunnati ai tariqati, ni juu lenu kushikamana na njia yangu mimi, mwenendo wangu mimi. Hii ndiyo taarifu ya neno sunna katika lugha ya Kiarabu. Wa amma inda almuhaddithina, kwa watu wa hadithi sasa, wa fi ilmi mustalahi alhadith, na kwenye elimu ya kujua misingi na kanuni za hadithi, as-sunna maana yake hiya ma thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kile kilichothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Min qawlin, yaweza kuwa ni kauli ya Mtume. Mathalan qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Hadhihi sunnatun qawliya, hii ni sunna ya maneno Mtume kaisema. Au fi'lin, au ikawa ni katika kitendo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya. Labda unaweza ukasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa akipenda kitu fulani. Hii inaingia katika sunna kwa sababu ni kitendo chake Mtume sallallahu alaihi wasallama. Au takririn, au Mtume kaona kitu kinatendeka kakiridhia, kakikalia kimya, hakukikemea, kama jinsi ilivyokuja kwenye Sahihaini, masahaba walikula kenge, Mtume yupo hapo, Mtume akawaona, hakuambia ni haramu, amekaa pembeni. Wakamuuliza Rasulullah, ni haramu kula kenge? Mtume akamwambia hapana, lakini kwetu sisi hatulagi hiyo nyama. Kwa hiyo inakuwa ni takriri yake Mtume sallallahu alaihi wasallama. Au sifatin, au yaweza kuwa ni sunna ya sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wa sifatu ala qismaini, na sifa Imegawanyika mara mbili, pako awsaful khulqiyya wal awsaful khalqiyya, sifa za kitabia na sifa za kimaumbile, zote zinaingia katika neno sunna. Mathalan, tukisema katika sunna au katika sifa za kitabia, sifa za kitabia yafahamika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amekuwa ni mrahimu sana, amekuwa mpole sana. Hii ni sifa ya kitabia. Miongoni mwa tabia zake Mtume alikuwa ni mtu mwenye tabia njema. Bi Aisha radhiallahu anha aliulizwa kuhusikana na tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallama, akamuuliza yule aliyemuuliza, hivi wewe hauisomagi Qur'ani? Akamwambia ndio ninaisoma. Akamwambia basi tabia za Mtume ni Qur'ani tu. Hizi ni sifa za kitabia. Ama sifa za kimaumbile sasa ni ile kuzungumzia maumbile ya Mtume jinsi alivyokuwa, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye ndevu nyingi, Mtume alikuwa mtu wa wastani, hakuwa mrefu wala hakuwa mfupi. Ukirudi kwenye kitabu Ash-Shamailu Al-Muhammadiyya cha Imamu At-Tirmidhi, bimaana sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallama, utapata kuona sifa nyingi sana, utapata kuzijua sifa nyingi sana za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falaha itlaqun amun, sunna ina tafsiri ya ujumla, iko na tafsiri ambayo imekusanya kwa ujumla, wa hiya tariqatu allati kana alaiha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo tafsiri ambayo ni en general ni njia ambayo amekuwemo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukisema fulani fulanun ala sunnati, bimaana fulani iko katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama jinsi alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man raghiba an sunnati falaisa minna, atakayeshindwa kuwa katika mwenendo wangu mie, falaisa minna, basi huyo atakuwa haiko pamoja na sisi. Wa itlaquha alkhasu, na neno sunna liko na tafsiri hasa, bimaana ina tafsiri iliyokusanya kwa ujumla ambayo ni njia kufanya chochote alichokuwemo Mtume ni sunna, na iko na tafsiri hasa ambayo ni tafsilu almuhadithina, upambanuzi ubainifu wa wanazuoni wa hadithi. Wa hadha fihi annahu la budda min alihtijaji bisunnati ba'da alquran, na hili ni kwamba ni lazima kutolea kwa hujja kwa sunna baada ya Qur'ani. Fasunnatu hiya almasdaru athani min masadir alislam, sunna ni chimbuko ya pili kunako chimbuko za Uislamu. Bimaana sunna ni dalili ya pili kunako dalili za Uislamu baada alqur'ani alkarim, baada ya Qur'ani tukufu. Kitu kimoja kieleweke, watu wa usul, bimaana watu wa usulu fiqhi au watu wa fiqhi huwa wanasemaga kwamba almasdaru alawwal min masadir alislam alquran, kisha as-sunna ni masdaru thani ba'da alquran. Bimaana kitu cha kwanza chafaa kutolewa emo dalili ni Qur'an, baada ya Qur'ani ni sunna. Hivi ndivyo wanavyoandika kwenye vitabu vya usulu fiqhi na kwenye vitabu vya fiqhi, lakini ilikuwa inafaa kusema kwamba Al-Qur'an pamoja na sunna zote ni masdar za adilla, wala hakuna tofauti kati ya vyote viwili, isipokuwa min nahiyati tartib, ikiwa ni katika upande wa kuvipanganisha. Yani mtu anakuambia nipangie dalili gisi zinafuatana, ndio utaanza Al-Qur'ani alafu fuatishe sunna alafu fuatishe vingine. Lakini kama ni upande wa kutolea hujja, la farqa baina al-Qur'ani wa sunna, hakuna tofauti baina ya Qur'ani na sunna. Ukipenda anzia Qur'ani, ukipenda anzia sunna, hakuna tatizo. Uko na aya, uko na hadithi, mtu anakuomba dalili, ukimpa hadithi au kumpa aya, hamna tatizo. Ukisikia mtu anakuambia sitosheki na hiyo hadithi mpaka unipe na aya, huyu mtu anakuwa yuko na harufu za uzushi, Anakuwa yuko na reherehe za watu wa bid'a, inabidi afunzwe, aoneshwe kwamba vile hakuna tofauti katika upande wa kutolea kwa hujja kati ya Qur'ani na Sunna. Wa usulu al-istidlal inda al-usuliyin, misingi ya kutolea dalili kwa watu wa usul, watu wa elimu za misingi kama ilmu usulul fiqhi, ilmu usuli kadha wa kadha. Minha ma huwa muttafaqun alayhi, kuna zile dalili ambazo wanazuoni wote wamekubaliana kwazo. Wa minha ma huwa mukhtalafun fihi, na kuna zile dalili ambazo ziko na ikhtilafu ndani yake. Lakini almuttafaqa alayhi arba'atu usul, lakini dalili ambazo zimewafikiwa kwazo wanazuoni wamekubaliana kwazo ni misingi minne. Al-aslu al-awwal al-Quran. Madhehebu yote kwa ujumla yanayojinasibisha kwenye Uislamu yanakubaliana kwamba Qur'ani ni hujja, Qur'ani ni dalil, la khilafa, hakuna khilafu kwenye hicho kitu. Al-aslu thani, dalili ya pili, as-sunnatu nabawiyya, ni sunnatu nabawiyya. Hakuna khilafu kwa wanazuoni wa ahli sunna wal jamaa kama sunna ni masdaru tashri', ni dalili katika dalili za Uislamu kwa wanazuoni wa ahli sunna wal jamaa. Tuachane na watu wa bid'a. Kwa nini sunna ni dalil? Liannaha alwahyu athani, kwa sababu sunna ni wahi wa pili baada alquran. Qurani ni wahi wa kwanza, sunna ni wahi wa pili. Ndio maana kwenye madhehebu ya Imamu Abu Hanifa wanasemaga alwahyu ala qismaini, wahi ziko aina mbili. Pako alwahyu almatlubu, wahi unaosomwa, pamoja na alwahyu ghairu almatlub, wahi usiosomwa. Wahi wenye kusomwa ni Qur'an. Tunapokuwa ndani ya sala huwa tunasali kwa kuisoma Qur'ani, ndio maana tunaita alwahyu almatlubu. Ama alwahyu ghairu almatluwi ni hadithi. Hadithi ni wahi, lakini hatutoisoma ndani ya sala. Wallahu jalla wa ala yaqul, Allah anasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alichokufunzeni mtume, alichokuleteeni mtume sallallahu alaihi wasallama, fakhudhuhu, kichukueni, chukueni mafunzo ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo mtume kakukatazeni basi fanyeni nini? Achaneni nayo, wala usileti khiari eti na khiari ya kufanya na khiari ya kuacha. Hapana, fantahu, achaneni nayo. Pia Allah akasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wachukue tahadhari wale wanaokhalif amri yake mtume sallallahu alaihi wasallam. An tusibahum fitna, wasiji kupatwa na fitna. Wenye kukhalifu amri yake mtume sallallahu alaihi wasallam wawe hange, watakuja kupatwa na fitna. Au yusibahum adhabun alim, au watakuja kupatwa na adhabu iliyokuwa kali. Kalimatu fitna, kama jinsi alivyosema Shekhe wetu Shinqit kwenye kitabu chake Adwaul Bayan, akasema ukichunguza fitna inaduru, yani inazunguka kwenye maana nne. Neno fitna ndani ya Qur'ani pana sehemu ilikuja na maana al-ihraqu bin-nar, kuchoma kwa moto, kuchomwa kwa moto, yani mtu kuadhibiwa ndani ya moto. Kadhalika neno fitna linakuja na maana al-ikhtibar, mtihani, kujaribiwa. Kadhalika neno fitna linakuja na maana natijatul ikhtiyari in kanat sayyi'a, matokeo ya kitu ambacho mtu kachagua ikiwa kwamba ni kibaya. Bi maana mtu amechagua zake kufanya kitu kibaya, baadaye sasa yale matokeo yake, majibu ya kile kitu chake kibaya kinachomtokea inakuwa ni fitna kwake. Natijatul ikhtiyari in kanat sayyi'a. Kisha fitna tena inakuja kwa maana ya alhujja, hoja. Na kwenye hii aya yetu inachukua hii ya pili, natijatul ikhtiyar, matokeo ya uchaguzi wenye mtu aliamua.
Yani bilikhtisari shadidi tutasema kwamba ni ad-dalalatu wal-kufru, upotevu na ukafiri. Yani watu wachukue tahadhari watakapokhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, watakuja kupatwa na fitna, ima ukafiri au watakuja kuwa katika wazushi, watu waliopotea. Hadha huwa al-aslu thani, hii ndiyo asili ya pili, as-sunna, wa huwa sunnatu rasul sallallahu alaihi wasallam, nayo ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama wasafahu rabbuhu, kama jinsi Allah alivyomsifu mtume wake aliposema, wama yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matamanivu, in huwa illa wahyun yuha, bali anayoyazungumza ni wahi anaofunuliwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anapozungumza jambo ni wahi anakuwa amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha yasifuha alulamau bilwahi thani ba'da alqur'ani alkarim, ndio maana wanazuoni wanaisifia sunna kwamba ni wahi wa pili baada ya Qur'ani tukufu. Fama saha an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wajaba alaina akhdhuhu, yale yaliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni lazima kwetu sisi kuyachukua, watibauhu, na kuyafuata, wala amalu bihi, na kuyafanyia kazi. Ukisikia tu hii hadithi imethibiti kutoka kwa Mtume, ni lazima uifuate, ni lazima uichukue, ni lazima uifanyie kazi hiyo hadithi. Usiletileti maneno tofauti, hii hadithi inabidi kwanza nende nikatizame shehe wangu anasema iko aje. La, maadam ni sahih, weka kwenye matendo. Sawaan kana mutawatiran au ahada, sawa hiyo hadithi iwe ni mutawatir au iwe ni ahad. Tukisema mutawatir ni hadithi ambayo imepokelewa na watu wengi kutoka kwa watu wengi, wakaenda wanapokezana hivyo. Bimaana hadithi iliyopokelewa na watu wengi ambao kiada haiwezekani hao watu wengi waseme uongo. Mfano watu 10 wakapokea hadithi, wengine 10 wakapokea, wakaenda wanapokezana 10 10 10 10 10 10, na hao watu 10 haiwezekani wote waseme uongo. Ndio tunasema kwamba hii ni mutawatir. Ama ahad ni ile ambayo itakuwa haikutoka kwa watu wengi, na ndio maana wanazuoni wa hadithi wanasema ahadithul ahad ala thalathati aqsam, hadithi za ahad zimegawanyika mara tatu: pamwemo gharib, pamwemo aziz, pamwemo mashuhur. Gharib ni hadithi ilipokelewa na mtu mmoja tu. Aziz ni hadithi ilipokelewa na watu wawili tu. Mashuhur ni hadithi ilipokelewa na watu watatu au wanne. Hivyo ndivyo ilivyogawa. Kuna madhehebu ambayo hadithi ikiwa ahad, bimaana ile iliyopokelewa na mtu mmoja au wawili au watu watatu, hawaikubali wao, wanaiacha, lakini hii si sahihi, bali hadithi iwe mutawatir iwe ahad, maadamu imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, basi tunasema ala rasi wal ain, lazima tuifanyie kazi hiyo hadithi. Na hii migawanyiko ya kusema hadithi migawanyika mutawatir na kugawanyika kwenye ahad, awwal man qasamaha, mtu wa kwanza ameanza kugawa hivi vitu alikuwa katika kundi linaitwa i'tizal, katika kundi la Mu'tazila. Ndio mtu wa kwanza kuigawa hadithi kwenye mutawatir na ahad. Alipoigawa hivi, na hawa Mu'tazila ni watu wa bid'a, ni watu ambao hawakubali sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, wanapinga baadhi ya vitu. Ndio maana ikabidi waseme kwamba hadithi zimegawanyika ili zile ahadi wapate kuzikanusha na kuweza kuzikataa. Walipogawa hivyo, hawa watu wa Mu'tazila, bimaana watu wa bid'a, wengi wao ndio watu wa kwanza ambao walianza kuandika katika ilmu ya usulu fiqhi. Walipoingia katika ilmu ya usulu fiqhi, wakaingiza hizi aksamu kwenye usulu fiqhi. Walipoziingiza huko zikashamiri zikazagaa hivyo hadi na wanazuoni wa fiqhi wa ahli sunna wal jamaa wakachukua hiyo migawanyiko wakaiweka kwenye vitabu vyao vya usulu fiqhi. Akaja imamu wetu al-Khatib al-Baghdad, naye pia alikuwa ni faqihi na alikuwa ni muhaddith, akachukua hizi aina Kutoka kwenye usulu fiqhi akaziingiza kwenye fani ya hadithi. Ndio maana tunasema mtu wa kwanza kuingiza migawanyiko ya hadithi kwenye fani ya hadithi ni Imamu Al-Khatibu Al-Baghdadi. Hii migawanyiko haimo. Ndio maana wengine wanazuoni wanasemaga kwamba ni taksimatul bid'iyya, ni migawanyiko ya kizushi ambayo inakuja kupinga sunna. Wallahu musta'an. Kwa hiyo hadithi kwa migawanyiko yake yote ikithibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tunachukua. Khilafan lilmubtadi'ati alladhina yunkiruna sunna, kinyume na watu wa bid'a ambao wanaopinga sunna. Wayaqulun, na wanasema yakfina al'amalu bilquran, sisi tunatosheka na Qur'ani tu. Pana watu wako hivyo, mtu anakuambia mimi sikubali hadithi kwa sababu kwenye hadithi pamo sahihi, kwenye hadithi pamo dhaifu, sijui hadithi zimeandikwa na watu, sisi hatutaki, sisi tunachukua tu Qur'ani peke yake. Mbaya zaidi, na baadhi ya makhatibu wanaingia kwenye makosa bila kujijua. Unamsikia khatibu amekaa kwenye mimbar, eti ninakupa aya sasa, na aya uipinge, kwenye aya hamna aya sahihi wala dhaifu. Nini maana yake? Kana kwamba anawasapoti kile kitendo anachosema kwamba hawakubali hadithi kwa sababu pamo dhaifu na sahihi. Hii kauli haifai mtu kusema maneno kama hayo, bali ni lazima kwetu sisi kuzinusuru hadithi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni lazima kuzinusuru. Haya, unasikia mtu anakuja kukwambia eti anataka afanye deba na wewe, lakini kwa sharti katika deba yetu hakuna kutumia hadithi, tutumie tu Qur'an. Unamsikia eti mtu wa sunna anakubali eti sawa tufanye deba kwa kutumia tu Qur'ani. Hakuna mtu wa sunna anaweza akafanya kitu kama hicho. Hizi ni katika sifa za watu wa bid'a. Huyu mtu hataki mfanye naye nikash kuhusikana na Qur'ani na kuhusikana na hadithi, na wewe unamkubalia ukaridhika kabisa, ukakaa chini eti hadithi mnaiweka pembeni, unakuwa umemsaidia na kumpa nguvu ya yeye kuipinga hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah atuweke mbali na sifa mbovu kama hizo. Wa min almalum, kile kinachojulikana, walmuqarrar anna al-amala bisunnati min al-amal bilquran, kinachojulikana ambayo ndio kauli iliyokuwa thabit ni kwamba mtu akiitumikia sunna, akifanya kazi zake, matendo yake kwa kutumia sunna, huyo mtu atakuwa ameifanyia kazi Qur'an. Ndio maana wewe ukienda kufanya jidal, ukaenda kufanya deba na mtu akakwambia tusitumie hadithi, na wewe ukakubali, basi na wewe na yeye wote mnakuwa miongoni mwa watu wenye kuziponda sunna. Allah atuweke mbali na hayo na wasamee waliofanya hilo kosa pasina kujijua. Lianna Allah ta'ala, kwa sababu Allah anasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alichokuleteeni mtume kichukueni na alichokukatazeni fanyeni nini? Kiacheni. Wa haulai yaquluna yakfina alquran, hawa wanasema kwamba Qur'ani inatutosheleza, hatutaki cha hadithi wala nini. Waqala jalla wa ala, na Allah amesema man yuti'i rasula faqad ataa Allah, atakayemtii mtume atakuwa amemtii Allah. Wewe utamtiaje mtume ilhali unapinga hadithi zake? Mtume kasema hivi, wewe unakataa kuzifuata, kisha unajiita wewe ni mpenzi wa mtume. Huyu ni ujinga uliokuwa wazi. Waqala ta'ala wattabi'uhu la'allakum tahtadu, mfuateni mtume sallallahu alayhi wasallama ili mpate kuongoka. Kumbe wewe ukikataa kuzitumia hadithi za mtume, elewa kwamba umeukosa uongofu wake mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala aidan wa ati'u rasula la'allakum turhamun, mtiini mtume sallallahu alayhi wasallam ili mpate kurehemewa. Sasa wewe unazipinga hadithi, matatizo haya. Fahaulai kadhabu fi qawlihim, hawa kwanza wamesema uongo kwenye maneno yao, kauli yao wanaposema na'malu bilquran, sisi tunaitumikia Qur'ani. Fahum lam ya'malu bilquran, hao bado hawajaitumikia Qur'ani. Lamma atalu sunna, pindi walipoivunja sunna, pindi walipoipinga sunna, hawa watu wanakuwa hawajatumikia Qur'ani. Wewe ukijiona tu kwamba uko miongoni mwa watu wenye kusema mimi sitosheki na hadithi mpaka unipe aya, ewa anakuwa makini sana na hiyo kauli yako na huyo msimamo wako. Muombe Allah msamaha na uachane na kauli mbovu kama hiyo. Mtu wa sunna huwa anatosheka na dalili anayopewa. Ukipewa aya, alhamdulillah.
Ukipewa hadithi, alhamdulillah, maadamu hadithi aliyokupa nakwambia ni sahihi, basi tosheka nayo. Wa aidan falquranu fihi mujmalatun, na kadhalika ndani ya Qur'ani pana aya ambazo zimefungwa haziko wazi. Wa sunnatu hiya allati tubayyinuha wa tufassiluha, na hadithi za Mtume ndizo ambazo zinakuja kuibainisha Qur'ani, ndizo ambazo zinakuja kuifasiri Qur'ani. Wallahu yaqulu linabiyihi, wallahu yaqulu linabiyihi, na Allah anamwambia mtume wake, wa anzalna ilaika dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilaihim, tumekuteremshia Qur'ani litubayyina linnas, ili uje uwafundishe watu hiyo Qur'ani, ma nuzila ilaihim, uwafundishe watu yale walioteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mtu unamwambia kaburini kuna adhabu, anakwambia hakuna aya ndani ya Qur'ani. Utafikiria Qur'ani imemteremkia yeye mpaka kuielewa na kupinga haya mambo mengine. Haya ni matatizo tunayoishi ndani. Hii Qur'ani haikuteremka wewe uifasiri. Aliyeteremshiwa tufasirie nayo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye aliyetufundisha kwamba kaburini kuna adhabu, anaijua Qur'ani kuliko mimi na wewe, kisha unakuja unaipinga. Kwa hiyo tuwe makini sana na mambo kama hayo. Fasunnatu laha irtibatun wathiqun bilquran, sunna ina uambatano wa hali ya juu pamoja na Qur'an. Liannaha bayanun lahu wa tawdihun, kwa sababu sunna ndiyo ubainifu wa Qur'ani na ndiyo ilikuja kuiweka wazi Qur'ani. Wa hiya tafsilun limujmalihi, na hii sunna ndiyo inakuja kuweka wazi zile aya zilizofungwa ndani ya Qur'ani. Wa taqyidun limutlaqihi, na ndiyo ilikuja kutuwekea vigezo tofauti na masharti tofauti kwenye zile aya zilizokuwa mutlaq, aya ambazo zilizofungwa tu sehemu moja. Sunna ilikuja kutuwekea wazi, kama vile mathalan tukichukua aya za sala, tumeamrishwa kusali, lakini tutasali aje? Sunna ndio ikaja kutuwekea mtasali wakati fulani mpaka wakati fulani, mtasali raka fulani, mtasali idadi ya raka fulani. Sunna ndio ilikuja kutuwekea wazi. So wewe ukiipinga sunna, basi utajikutana umeipinga Qur'an. Waqad yunsakhu alqur'anu bisunna wa sunnatu bilqur'an, na kuna wakati Qur'ani inaifuta sunna na sunna inaifuta Qur'ani. Inakuja aya inakwambia hivi, kisha baada ya siku kadhaa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja kutuonesha kwamba hii aya kwa sasa haitumiki, analeta hukumu nyingine yenye kuja kutumika pale. Yote hayo tunapata kwenye sunna. Wal Qur'anu bil Qur'ani wa sunnatu bi sunnati. Qur'ani inajifuta yenyewe kwa yenyewe kama jinsi sunna pia inajifuta yenyewe kwa yenyewe. Fala budda min hadhihi almatalibi alazima, lazima kufuata haya mafunzo yaliyokuwa matukufu. Wa bihadha yu'lam manzilatu sunna min alqur'ani wa makanatuha fi alislam. Kutokana na haya tuliyosoma, tunakuja kuelewa nafasi ya sunna kwenye Qur'ani na nafasi ya sunna kwenye Uislamu. Sunna, hadithi za Mtume zina nafasi kubwa sana katika Uislamu. Hadithi za Mtume zina nafasi kubwa sana ndani ya Qur'ani. Wa haula alladhina yu'riduna ani sunnati, hawa wenye kuzipinga sunna, wanapinga hadithi za Mtume, qad akhbara anhum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Hatushangazwi na hizo habari zao, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama ameacha na wazungumza tangu karne hizo, wahadhara minhum, na akawatahadharisha hao watu wenye hizo sifa. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ala yushiku rajulun shab'anun muttaki'un ala arikatihi. Yaqulu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ala yushik, zinakaribia zama patakuwepo mtu, rajulun, atakuwepo mtu shab'an, ni mtu limishiba zake, limekula zake huko pesa, kama limekula pesa ya Waarabu, kama ni pesa ya Wazungu, amishiba zake vizuri, yani mirombo yote ameshagapiga, mashallah, mtu huyo kashiba. Mutakiun ala arikatihi, amekaa zake kwenye kiti chake tu, sawa wewe nyumbani kwake, sawa wewe ni kwenye mimbari kwa na kuhutubia watu Ijumaa, sawa iwe ni hapa kwenye mimbari ya kusalisha, amekaa kabisa kwenye kiti chake. Anafanya nini huyo jamaa? Wewe Mtume wa Allah, yuhadithu bihadithi min hadithi, mtu anazungumzia hadithi miongoni mwa hadithi zangu, kisha matokeo yake ni nini?
Hili jamaa limeisha shiba zake, limepewa pesa lije kuharibu Uislamu, lije kuharibu dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lije kuziponda sunna za Mtume. Atasema haya maneno, bainana wa bainakum kitabullah, baina yetu sisi na nyinyi ni kitabu chake Allah, bimaana Qur'ani tu ndo tuitumie sisi. Fama wajadna fihi, yale tutakayokuta ndani ya Qur'ani, min halalin, kuhusikana na mambo ya halali, istahlalnahu, basi na sisi tunasema kwamba hayo mambo ni halali. Wama wajadna fihi min haram, na yale tutakayoyakuta ndani ya kitabu cha Allah kwamba yameharamishwa, haramnahu, basi hayo mambo na sisi tunayaharamisha. Hawa watu tuko nao zama zetu hizi leo. Mtu ameikaa zake kabisa na kuambia mimi sifati cha hadithi, alharam walhalal, au alharam ma qala Allah walhalal ma qala Allah. Halal na haram ni vile ambavyo Allah ameharamisha. Ya subhanallah, niliwahi kusikia audio ya jamaa mmoja, sauti nilipoisikia nikaambiwa ni huyu jamaa anaitwa kama ni Abdul Karim, kama ni Hashim, kwa jina maarufu Abdul Hashim. Ndivyo nilivyoambiwa kwamba ni yeye, sina uhakika kama ni yeye. Alikuwa anazungumzia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hana ruhusa ya kuharamisha kitu wala kuhalalisha kitu. Hivi ndivyo alivyosema. Nikastaajabu sana kusikia hii kauli, lakini baadaye nikaja kugundua kwamba ni miongoni mwa wale wanaopinga hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amemalizia akasema, wa inna ma harrama rasulullahi mithlu ma harrama Allah, hakika yale ambayo Mtume kaharamisha ni mfano wa yale aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matamanifu. Alichokiharamisha Mtume ni haramun, tena inakuwa ni haramu kutoka kwa Allah. Akaleta dalili eti sijui Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume, ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka, ewe Mtume, kwa nini unaharamisha kile alichokuhalalishia Allah subhanahu wa ta'ala? Ya subhanallah, Mtume amesema vile haramu, amejiharamishia, hakuharamishia umma. Hakuwasema eti tangu leo ni haramu kula asali. Hajasema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, amejiziwia yeye kula. Allah akamwambia, kwa nini unataka kujikataza, unajinyima ukula kitu ambacho Allah amekuhalalishia? Allah akamuonesha kosa ile alikuwa amelifanya. Lakini sasa kitu ambacho Mtume ametambia ni haramu, wewe unakuja kutambia eti si hatukubali mpaka tupate aya ya kukisapoti. Huyu ni ujinga uliokuwa wazi, ni ujinga uliokuwa wazi, ni ujinga uliokuwa wazi. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an katika Suratu Nisa alizungumzia watu ambao ni haramu kuoa. Alitaja pale watu ambao ni haramu kuoa. Alipotaja idadi za watu ambao ni haramu kuoa, Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema ni haramu kumuoa binti na shangazi yake ukawaweka pamoja. Yaani wewe mkondo ulimuoa mke, ulimuoa mwanamke. Baada ya kumuoa huyu mwanamke ukamuoa tena shangazi wa huyu mwanamke ukamuoa, wote wakakuwa ni wake zako. Mtume aliharamisha. Ndani ya Qur'ani hakuna penye hicho kitu kimeharamishwa. Sasa hao wenye wanasema kwamba hatukubali taharimu ya Mtume mpaka tupate dalili, waende wakaoe washangazi wa wake zao, tuone kama watakubali. Na wakituambia ni haramu, watuambie wapi penye wamevitoa hivyo vitu. Ndani ya Qur'ani hakuna penye Allah amesema kwamba ni haramu kumuoa binti na shangazi yake, bali Mtume ndiye alituharamishia hichi kitu. Sasa wale wanaopinga taharimu ya Mtume waende wakaoe washangazi wa wake zao, tuone. Ukienda kumwambia hivyo anaweza kukuweka hata kofi, atakwambia una akili. Sawa Waislamu. Kwa hiyo watu tuwe makini sana, tuisome dini yetu tupate kuielewa. Kwa hiyo hii hadithi amepokea Abu Daud wa Tirmidhi, Ibn Majah wa Ahmad ibn Hibban, hadithi ya sahaba anaitwa Al-Miqdam ibn Ma'di Karib, na pia ameisahihisha Sheikh wetu Al-Albani rahimahullah. Kisha Mtume akasema kwenye hadithi nyingine, utitu al-Qur'ana wa mithlahu ma'ahu, nimeipewa Qur'ani na mfano wa Qur'ani pamoja na Qur'ani. Yani amepewa Qur'ani na mfano wa Qur'ani. Mfano wa Qur'ani madha? Yani sunna, hadithi za Mtume ndio mfano wa Qur'ani. Sasa wewe ukija ukapinga hadithi za Mtume, Isiwe ni maajabu hii kupinga kwako hadithi za Mtume yaweza kukupeleka hadi kwenye ukafiri. Kumbe mtu awe makini sana, atizame anachokizungumza. Eti sijui kwenye hadithi pako hadithi sahihi, pako hadithi dhaifu. Ya akhi, sawa, zipo hadithi sahihi, zipo hadithi dhaifu. Hadithi ni sahihi, itumikishe lazima. Ikiwa ni dhaifu iache. Eti ndio maana mimi sizikubali. Hauzikubali ma anta, wewe nini? Mpaka wewe ufikie kusema mimi sizikubali hizo hadithi zenu mweye, kama gisi mwe mna njia zenu za kukubali hadithi na mimi nina njia zangu. Ma anta, sio hata man anta, ma anta, wewe nini? Subhanallah. Wallahi tumeharibikiwa. Tumeharibikiwa. Na hizi zote ni fitna ambazo tuko nazo. Kama watu hatukuwa makini sana tutapotea. Malengo ya hawa jamaa sio eti kupinga hadithi za Mtume. Malengo yao ni kuja kuharibu dini yake Allah. Malengo ni kuja kuharibu dini yake Allah. Itafikia wakati baadhi ya ibada mtakujaga kuziacha. Baadhi ya ibada mtakuja kuziacha. Kwa nini? Kwa sababu ya kufata matamanivu ya nafsi zetu. Na hao wenye kupinga hadithi za Mtume, hawa hapa Burundi hawatushangazi, sio wapya. Hivi vitu vimekutwa tangu zamani. Tangu zamani hivi vitu vimekutwa, wanazuoni walipambana, waliwajibia, walichukua hoja zao wakaenda wanazijibu. Kwa hiyo si jambo lipya. Hata waje washtuke, watazidi kupotea tu wenyewe kwa wenyewe, na wenye wataamua kufata upotevu basi watakuwa nao siku ya kiyama katika shimo lao la moto. Allah tuweke mbali na kundi potofu zote kama hizo. Kwa hiyo akasema pia Allah subhanahu wa ta'ala, wa anzala Allahu alayka alkitaba walhikma, Allah amekushushia Qur'ani walhikma. Walmufassiruna yaquluna anna alhikmata hiya sunna, wafasiri wanasema kwamba alhikma ni sunna, ni hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma ya'ti rajulun wa yunkiru sunnata rasulullah, anakuja mtu from nowhere anapinga hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah anatuambia umeteremshwa Qur'ani na sunna, bi maana anaipinga Qur'ani, na huyu ni ukafiri. Ya subhanallah, Allah tuweke mbali na afkari za ukafiri kama hizo. Waqala pia Allah akasema, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, as-sunna. Mtume anawafundisha watu Qur'an na anawafundisha sunna zake. Falkitabu huwa al-Qur'an, kitabu ni Qur'an, walhikmatu hiya sunna, na hikma inayokusudiwa kwenye aya hii ni sunna, ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa sunnatu la budda minha, lazima sunna ichukuliwe jamani, ifanyiwe kazi. Wa hiya al-aslu thani min usuli adilla, na sunna ni msingi wa pili miongoni mwa misingi ya dalili almujma'i alaiha, ambazo ni muttafaqun alaihi. Wanazuoni wa ahli sunna wal jamaa wamekubaliana kwamba sunna ni dalili. Kwa nini nasema wanazuoni wa ahli sunna wal jamaa? Wewe ukijikuta uko na zile fikra za kupinga hadithi, elewa kwamba wewe sio katika ahli sunna wal jamaa. Shiita am abaita, taka usitaki, hauko katika ahli sunna wal jamaa. Ukijiona tuko na zile fikra za kusema kaburini hakuna adhabu, sijui mtu mwenye kuzini ameshaoa si apigwe mawe hadi afariki, ukavipinga pinga hivyo, elewa kwamba wewe sio katika ahlu sunna wal jamaa. Wala ibratan bikhilafi haula alladhina yu'riduna anha, wala hakuna kutazama au kufuata hawa wanaoipinga sunna, liannahum, kwa sababu wenye kupinga sunna, na we kama uko miongoni mwa wenye kupinga sunna, imma khawarijun, imma ni katika makhawarij ambao kwenye Sunan Ibn Majah Mtume amesema alkhawariju kilabu ahli nar, wa fi riwaya alkhawariju kilabu nar, makhawariji ni mbwa wa motoni. Wanazuoni wakasema neno kilabu nar, mbwa za motoni, ina maana mbili. Maana ya kwanza ni kwamba hawa makhawarij watawekwa motoni wakiwa kwenye umbile kama la mbwa. Maana ya pili wakasema kwamba hawa makhawarij watakuwa wasaidizi wa watu wa motoni, wafanyakazi wa watu wa motoni. Ndio maana alkhawarij kilabu nar, makhawarij ni mbwa wa motoni. Allah tuweke mbali na makhawarij. Wal khawarij, makhawarij ni watu wenye wako na fikra za kupinga uongozi, uongozi uliokubaliwa, uliowekewa wa haki, Kisha anakuja mtu mwenye afkari zake na kuweza kupingapinga utawala. Hizi ni katika sifati za makhawarij. Allah tuweke mbali na hizo sifa. Au juhalun, au huyo mwenye kusema hakubali hadithi ni katika wajinga, anahitaji afundishwe. Au mutaalimuna, au ni wale watu ambao wanajifanya wao ni wasomi. Pana watu unakutana yakichukua zake kitabu anajifundisha zake mwenyewe, huyu atakuja kutuletea matatizo sana. Na watu tumewajaza. Mtu anachukua zake kitabu anasoma yeye mwenyewe bila kuwa na mwalimu, anatuletea matatizo, anatuletea matatizo kabisa. Kama jinsi anasema Sheikh Ar-Razihi, mmoja katika wanafunzi wa Sheikh Muqbil, kwenye kitabu chake Al-Madkhal lidirasati ilmi al-mustalah al-hadith, akasema man kana muallimuhu au man kana muallimuhu kitabuhu, yule ambaye mwalimu wake ni kitabu chake, yani mtu anajifundisha yeye mwenyewe, kana sawabu kana akhtauhu akthar min sawabihi, makosa yake yatakuwa mengi kuliko yale atakayopatia. Na hii ni hakikatan. Wewe ukichukua kitabu ukajifundisha wewe mwenyewe bila kuwa na mwalimu, utaenda kufanya maajabu, utaenda kufanya maajabu kabisa. Jamaa mmoja alisomaga hadithi inasema habatu sauda, hii dawa ya habat sauda, kila mtu anaifahamu habat sauda Islam. Habat sauda daun likulli marad, ni dawa ya kila ugonjwa. Dawaun likulli marad, ni dawa ya kila ugonjwa. Sasa mwingine huyo jamaa alikuwa anasoma kitabu yeye mwenyewe, kwenye kile kitabu pakawa pako kosa ya maandishi. Kwa kuwa alikuwa akijifundisha mwenyewe, akaenda kusoma hayatu sauda. Hayatu sauda, habatu sauda ni hizi mbegu nyeusi, habat sauda. Ukisema hayatu sauda maana yake nyoka nyeusi. Pahali ya kusoma kwamba habat sauda ni dawa ya kila ugonjwa, yeye akasoma nyoka nyeusi ni dawa ya kila ugonjwa. Matokeo yake aliwindana na kila nyoka nyeusi, anaua yeye anakula, ikaja kuwa sababu ya kufa kwake. Faida ya nini? Sio madhara. Faida ya kujifundisha mwenyewe kitabu, faida yake ameenda kujiua mwenyewe. Kwa hiyo watu tuwe makini sana tunaposoma, tusome kwa walimu, kama jinsi ilikuja kwenye athar, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yule ambaye Allah anamtakia khairi humpatia ufahamu wa dini, humpa ilmu ya dini. Wa innamal ilmu bitaallumi, na kwa hakika elimu inapatikana kwa kwenda kusoma, sio kwa kujifundisha. Leo jamii yetu ya Burundi tumejaza mashehe wa vitabu. Nikisema mashehe wa vitabu, bimaana tuna ile desturi, maadamu najua kuunganisha dhahaba na Muhammadun ila suqi, nishajua kuunganisha, bas qad sirtu mufti, nimekwisha kuwa mufti wa shaikha na nishakuwa shekhe, na uwezo wa kusoma mimi mwenyewe na nikavielewa. Ndo tatizo hili, ndo tatizo. Pana audio moja nimewahi kutumiwa, sijui ni jamaa gani, kama amesoma hadithi huko, akasoma hadithi eti katika dalili za kiyama patakuwa watu wanaitwa kama ni almuthnatu. Neno almuthnatu akafasiri eti ni hao wenye wako wanaikawa wanaandika andika mavitabu, anafatafata mavitabu kama vitabu vya fiqh, vitabu vya hadithi, eti ndo maana yake. Ya subhanallah. Allah mrehemshe Yusuf, alikuwa anajisema zake qillatul ilmi fitna, elimu ndogo ni fitna, elimu ndogo ni fitna. Hadithi yenyewe inazungumzia ili neno mathnatu ni jina la kitabu ambacho Mayahudi wameandaa, wakaacha kitabu cha Allah wakajiandalia kitabu chao wenyewe cha kuwa wanafuata kinyume na kitabu cha Allah. Sasa anakuja kuambia eti ni vitabu vya fiqh, eti na vitabu vya hadithi, eti kitabu cha kufuatwa ni Qur'ani peke yake. Ndio wale wale tuko tunazungumzia ambao wanajiita ni ahlul Qur'an, ila hali sivyo. Allah tuongoza tuweke mbali na makundi ya kiujinga kama hayo. Au lahum aghradun sayyi'atun yuriduna itfa'a ad-dini shay'an fa shay'a. Hawa jamaa wana malengo mengine ya kuja kuizimisha dini shay'an fa shay'an, kidogo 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 kidogo. Eti leo mtu anapinga hadithi za Mtume, wanampatia msikiti kabisa atoe hutuba ya Ijumaa. Si ujinga huyu Waislamu? Mtu anapinga hadithi za Mtume tu unampatia msikiti ya hutuba. Ya subhanallah. Allah atuweke mbali.
Fala yu'tadda bikhilafihim, huko kupinga kwao sisi hatutazami hayo mambo. Wala yundharu ila qawlihim, wala kauli hao watu wa bid'a sisi hatuitizami, bali yu'khadhu bisunnati sahiha, bali sisi tunaichukua sunna iliyokuwa sahihi. Hadithi ni sahihi, tunachukua tunaweka kwenye matendo. Sawaan fil furu', sawa wewe ni katika mambo ya furu', mambo ya fiqhi, mambo ya ibada, au fil usul, au ni katika mambo ya tauhidi, mambo ya aqida, sisi tunatumia ile itakayothibiti. Wala yu'taddu biqawlihim, wala hatutazami kauli yao waliposema akhbaru al-ahadi la yu'khadhu biha fil aqaid. Pana makundi ya bid'a wanasema kwamba zile hadithi zimepokelewa na mtu mmoja, watu wawili, watu watatu, hatuzitumii kwenye aqida. Inama yu'khadhu biha fil furu', bali zinatumiwa kwenye mambo ya ibada tu. Liannaha adillatun dhanniya, kwa sababu ni dalili ya dhanna, bimaana hatuna uhakika kama kweli imetoka kwa Mtume. Hizi kauli zote ni kauli za kizushi, ni kauli za bid'a. Naqul, tunasema dhaniyatun indakum, ni adhana kwenu nyinyi, sio kwetu sisi. Hadithi kwetu sisi haina dhana yoyote, haina shaka yoyote. Ama inda ahli liman, kwa watu wa imani sasa ambao ni ahlu sunna wal jamaa, fahiya laysat dhaniyatan, hadithi sio ya dhana, sio ya kushakiwa wala nini, bali hiya tufidu lyaqin, bali inafidisha uhakika wa mambo. Mtume kasema ala ras wal ain, tunakubali mia kwa mia, maadama sahhat an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, maadamu imethibiti kutoka kwa Mtume, fahiya tufidu ilma, hiyo sisi inatufidisha ujuzi fulani, lazima tuitumie. Walaysat dhanniya, na wala sio ya dhanni. Fayukhadhu biha fi alaqaid walmuamalat wa fi ghairiha, inatumiwa kwenye mambo ya aqida, kwenye mambo ya biashara, kwenye mambo ya ndoa, kwenye mambo ya hudud, mambo ya kusimamishiana kisasi, tunatumia poti. Sisi tunachotazama hadithi kuwa kwake sahihi, bas, hatutaki kingine. Hiyo ya kusema eti hatuitazame ni sahihi, imepokelewa na watu wangapi, hatutaki wala hatuhitaji. Sio misimamo yetu hiyo, Ahlus Sunna wal Jamaa. Hizo ni aqida za watu wa bid'a. Huyo ni msingi wa pili. Al-aslu thalith, msingi wa tatu, al-ijma', makubaliano, kitu ambacho wasomi wote wamekubaliana kwacho. Wadaliluhu, na dalili ya hicho, wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, yule atakayemukhalifu mtume baada ya kubainishiwa, kuwekewa wazi ubainifu, wayatabi'i ghaira sabili almu'minina, na akafuata yale mambo ambayo Waislamu hawakukubaliana kwayo, bimaana yale mambo ambayo Waislamu wamekubaliana kwayo, yeye akayakhalifu akayapinga, nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza huko penye anataka kwenda, wanuslihi jahannama, na tutamtupa kwenye moto wa jahannama, wasaat masira, na ni mafikio mabaya. Na Mtume pia akasema la yajma'u Allahu ummati ala dalalatin, umma wangu haukusanyiki kwenye mambo ya upotevu. Umma wangu haukusanyiki kwenye mambo ya upotevu. Ikiwa kwamba Waislamu wote watakubaliana kwenye kitu fulani, basi hicho kitu ni haki. Haiwezekani Waislamu wote wakubaliane mkitu cha upotevu, pakose hata mmoja mwenye atakhalifu, haiwezekani. Falijma'u alqawliyu hujjatun qati'a, makubaliano ya kauli yani watu wote wakasema kadha wa kadha wa kadha, wakakubaliana wote mkitu kimoja, basi hicho kitu ni hujja mia kwa mia, ni dalili tosha kabisa, na mwenye atakayepinga anapata dhambi. Ama alijma'u sukuti, ama makubaliano ya ukimya. Sasa makubaliano ya ukimya ni vipi? Ni wakati inawezekana mmoja, mfano nchi yetu ya Burundi, shekhe mmoja akasema hichi kitu haijuzu, mashehe wote wakakaa kimya, hakuna hata mmoja mwenye ametoka akasema hapana, mimi siko pamoja na shekhe. Wote wakakaa kimya na wameisikia ile kauli, wote wakakaa kimya. Hii ndio inaitwa ijma'u sukuti, yani makubaliano ya ukimya. Mmoja amesema kitu, wengine wote wakakaa kimya, wala hakuna aliyepinga. Hiyo ndio inaitwa ijma'u sukut. Fa innahu hujjatun dhanniyatun, hii ni hujja ya zana, ya dhania. Kwa nini tunasema ni ya dhania? Li'annahu qad yakunu mukhalifun wala yatabayyan, inawezekana pako mwenye amepinga lakini hatumjui kwa sababu ni umoja amesema, kisha hatujasikia mwenye amepinga. Anaweza kuwa yupo lakini sisi hatujapata hiyo habari kwamba pako mwenye amepinga. Ndio maana tunasema kwamba ni hoja. Pako wengine wanakataa kwamba sio hoja kutokana na hiyo hoja yao walioitoa. Walakin idha qala alulama kulluhum, Qawlan, ikiwa wanazuoni wote watasema kauli moja, wa ajma'u alayhi, na wakakubaliana kuhusu hiyo kauli, walam yukhalifu fihi ahadun, na hakuna yeyote aliyopinga, fahuwa hujjatun, hiyo itakuwa ni hoja qati'a, hiyo itakuwa ni hoja ya kutosheleza. Dalili ya nne, alqiyas, kupima. Wa huwa ilhaqu alfar'i bil asli, nayo ni kuchukua faru, tawi, branch, ukaiweka kwenye asili, fil hukmi, kwenye hukmu, li'illatin, kwa sababu tajma'u bainahuma, inayokusanya baina yavyo. Nini maana yake? Kupima. Kupima maana yake unachukua kitu chenye hakina dalili ukakipimia hukumu yake kwenye kitu kiko na dalili. Hii ndio tunaita kwamba ni qiyas. Hii ndio tunaita kwamba ni qiyas. Mfano, kawaida tuna riba inaingia labda tuseme kwenye dhahabu. Mimi nakupa grama moja ya dhahabu na kukopesha, siku ya kunilipa utanilipa grama 1.5 ya dhahabu. Hii inakuwa ni riba. Sasa wewe unakuja kuchukua kitu chenye kipo hivi ambacho hakipo katika dalili. Mathalan ukasema mchele, ukamwambia mimi ninakupatia kilo 1 ya Mtanzania, lakini utanirudishia kilo 1.5 ya Mtanzania. Hii ni riba. Kwa sababu gani? Tutizame kule kwenye hukumu. Kule kwenye dhahabu ni haramu kufanya ile riba ya kuzidisha, huku kwenye mchele tumezidisha. Sawa Waislamu? Kwa hiyo unatizama unakutana ile hukumu iko kule na huku pia ipo. Au ukija kutazama katika masala ya mtu kutoa zaka, sadaka, sadaqatul fitr, katika vyakula vimetajwa kule pana mangano, mchele haumo kwenye hadithi, mchele haikutajwa. Eti kwenye zakatul fitri mtu atoe mchele, hakuna kwenye hadithi, haimo. Lakini ukija kutazama mchele pia unaingia kivipi? Kwa sababu tukitizama ile ngano inapimwa, mchele unapimwa, ile ngano na mchele vinafanana, ndio maana tunasema tunachukua ile hukumu ya kule tunaiweka hapa, inakuwa ni kiasi kupima. Wa huwa ma yusammuna bangi. Subiri kidogo, tutapafika. Wa huwa ma yusammunahu qiyasul illa. Hii kwa watu wa fiqh wanaita kuwa ni qiyasul illa, yani tumepima kitu kwa kitu kingine kwa sababu inayopatikana kati ya hivyo vitu viwili, sababu inafanana, ndio maana tukapimia hapo. Waqad qala bihi jumhuru ahli alilmi, wanazuoni wengi katika wanazuoni katika wana wa elimu wamesema qiyasi ni dalil. Wa ankarahu adh-dhahiriya. Adh-dhahiriya ni moja katika madhehebu ya Kiislamu, yenyewe hayakubali kitu kinaitwa qiyas. Kitu hakina dalili, wao hawakubali kufanya qiyas, na hapa si sahihi. Wa baadhi alhanabila, na baadhi ya wanazuoni wa Hanabila, wa tawaifu qalilat min ahli alilmi, na watu wachache katika wanazuoni. Walakinna jumhur al-ummati ala alqawli bilqiyas, lakini kauli yenye nguvu ni kwamba qiyasi ni hujja, wa huwa dalilun sahihun, na ni dalili iliyokuwa sahihi. Idha tawafarat shurutuhu almadhkura, zitakapoenea sharti zake zilizotajwa fi kutubi usul, kwenye vitabu vya usul. Katika arkanul qiyas lazima tuwe tuko na alfaru, tuwe tuko na alaslu, tuwe tuko na alilla, tuwe tuko na alhukmu. Hivi vitu vinne vikienea na juzu kufanya qiyas. Hizi ni dalili ambazo zimekubaliwa kwazo. Tabqa iddatu usulin mithlu, panabaki zingine dalili nyingi. Kauli sahabi, kauli ya sahaba, je ni hoja ama sio hoja? Hapa pako ikhtilafu kubwa sana. Wa mithlu istishabi al-asli, pana ingine dalili inaitwa al-istishab. Istishabi ni kurudia kwenye hukumu ya asili kwa kitu chenye hakina dalili. Arrujuu ila hukmi asli shay'i, kurudia kwenye hukumu ya asili ya kitu. Mathalan, tuchukue bangi. Hakuna dalili iliyokuja ikasema bangi ni haramu. Hakuna dalili inayosema bangi ni haramu, hakuna. Uharamu wa bangi tunaotoa wapi? Tunatumia al-istishab, yani tunatizama kule katika dalili za asili. Sawa, mathalan bangi ina madhara, Au sigara ina madhara, si ndio hivyo Waislamu? Ina madhara, na tunafahamu katika sheria yetu kila kitu cha madhara kimeharamishwa. Kumbe tunarudi kwenye dalili ya asili. Dalili ya asili, kila kitu chenye madhara ni haramu, na bangi ina madhara, basi na bangi ni haramu. Hiyo ndio tunaita al-istishab, arrujuu ila hukmi asli shay'i, kurudia kwenye hukumu ya asili ya kitu, inda fuqdani dalili al-khas, wakati patakosekana dalili ya hicho kitu chenye uko unazungumzia. Hiyo ndio watu wa usulu wanaita al-istishab. Hadhihi al-umur ikhtalafa al-ulama fiha, haya mambo tunayoyataja, kaulu sahaba, istishabi, saddu dharia, al-istihsan, wanazuoni wameikhtilafiana sana, wal khilafu fiha qawi, na ikhtilafu ipo kubwa sana tena yenye nguvu sana, hatuingii kwenye hayo masala. Ama alkhilafu fi alqiyasi fahuwa khilafun dhaif, ama ikhtilafu kwenye qiyasi, wale wenye kusema kwamba qiyasi haikubaliki, yani kupima kitu kwa kingine haikubaliki, hii ikhtilafu haina nguvu. Waljumhuru ala alihtijaji bilqiyas, na wanazuoni wanakubali kwamba, wanazuoni wengi wanasema kwamba kupima kunatumiwa katika dini. Walakinna al-Imama Ahmad yaqul, Imam Ahmad anasema alqiyasu yudhhabu ilayhi inda darura, tunatumia qiyasi wakati imehitajika, tumekosa dalili inabidi tutumie qiyasi. Tukiwa na dalili hakuna kutumia qiyasi, itabidi tutumie aya wala hadithi. Mithlu almaita, mfano wa kifo, mfano wa maiti. Wakati mtu umekosa chakula cha kukula, umebanwa na njaa kabisa, ni dharura, itakubidi uende kutumia mzoga, utabidi ule maiti, imeshakuwa dharura. Lakini wakati chakula kipo, hauwezi ukala kitu kilichofariki. Haithu yudhhabu ilaiha inda dharura, kiasi ambacho tunaitumia wakati wa dharura. Fa idha wujida an-nassu fi kitabillah, tukipata dalili ndani ya kitabu cha Allah au sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, au kwenye sunna za Mtume, fala hajata ila qiyas, hakuna haja ya kutumia qiyasi. Fa in lam yujad, ikiwa kwamba hakuna dalili, yudhhabu ila alqiyas, tunatumia qiyasi min babi dharura, katika njia ya dharura, imehitajika, tunahitaji dalili na tumekosa ndani ya Qur'ani na sunna, basi tunakwenda kwenye qiyasi. Anasema fa qawlu nadhim, kauli ya mtunzi wa mashair, wa din bikitabillahi wa sunani allati, shikamana itembelee dini yako kwa kushikamana na kitabu na sunna ambazo atat an rasulillah, sunna zilizokuja kutoka kwa Mtume, tanju wa tarbahu, utafaulu na utapata kufaidika. Yaani ij'al dinaka ma'khudhan an kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, ijalie dini yako iwe ni kuchukua kwenye kitabu na sunna. Wa hiya alahadithu sahiha, na hiyo sunna ni hadithi zilizokuwa sahihi. Ama ma jaa an ghairihi, ama yale yatakayokuja kutoka kinyume na kitabu na sunna, labda kwa shekhe fulani, fayundharu fihi, inatazamwa hiyo kauli ya huyo shekhe inatazamwa. Fa in wafaqa alkitaba wa sunnata ukhidha bihi, ikiwa kauli ya shekhe wako itakwenda sambamba na kitabu na sunna, basi chukua hiyo kauli ya shekhe wako. Wa in khalafa alkitaba wa sunna, na ikiwa kauli ya shekhe wako itapinga kitabu na sunna, fa innahu yuraddu ala sahibihi, hiyo kauli inarudishwa kwa mwenye nayo. Wal a'immatu yusuna bihadha, na wanazuoni wengi wanatushauri jambo hili, tushikamane na kitabu na sunna, tuachane na kauli za watu kinyume na kitabu na sunna. Mtu wa kwanza Imam Shafi rahimahullah anasema idha khalafa qawli qawla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kauli yangu mimi itakwenda kinyume na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakhudhu biqauli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fateni kauli ya Mtume, fateni kauli ya Mtume. Waduribu biqauli urda alhait, kauli yangu mimi ipigeni katikati ya ukuta. Bimaana ukimsikia Imam Shafi amesema kitu kikapingana na hadithi ya Mtume, hiyo kauli ya Imam Shafi achana nayo, fata kauli ya Mtume. Imam Malik anasema kulluna raddun wa mardudun alayhi, sisi yote tunajibu na tunajibiwa. Yaani kama mimi nitaikaa hapa nikasema shekhe fulani amekosea, leo mimi ninasema hivyo, kesho na mimi pako wenye watajibu atasema ule fulani amesema hivi amekosea. Hilo ni jambo la kawaida. Kumjibia mtu na kujibia ni jambo la kawaida, illa sahiba hadha alqabr, isipokuwa mwenye hili kaburi. Imam Malik alikuwa anaishi Madina, hapa anamkusudia Mtume. Mtume ndo harejeshwi maneno yake, akisema Mtume ni kuchukua, haipingiki. Yaani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Maksudio ni mtume wa Allah, li'annahu kana yudarisu fil masjid an-nabawi, kwa sababu Imam Malik alikuwa anafundisha kwenye msikiti wa mtume. Fayaqulu, akasema illa sahiba hadha alqabri, isipokuwa mwenye hii kaburi, hapo anamkusudia mtume. Farasulu la yuraddu alayhi abada, mtume harejeshwi maneno yake kamwe. Wa innama yuqbalu qawluhu alayhi salatu wassalam, bali maneno yake yanakubaliwa milele na milele, maneno ya mtume yanakubaliwa. Amma ghairuhu, kinyume na mtume sasa, fa in wafaqa alkitaba wa sunna, ikiwa maneno ya mtu mwingine yatawafiki kitabu na sunna, ukhidha bihi, yanachukuliwa. Wa in khalafa yuraddu, na yakipinga tunayacha. Ikiwa shekhe fulani atasema hichi kitu kimepingana na hadithi za mtume, hiyo kauli ya huyo shekhe tunamuheshimu shekhe, lakini kauli yake hatuichukui, abaki na kauli yake. Walimamu Abu Hanifa, Imamu Abu Hanifa na yeye anasema wa huwa awwalul a'immati al-arba, ndio wa kwanza katika wale waimamu wanne. Nini anasema? In jaa alhadithu, ikija hadithi an rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, fa ala ar-ra's wal ain, hiyo hadithi naichukua, ni juu ya kichwa changu na jicho langu, yani naitumia hiyo hadithi. Wa idha jaa alhadith an ashabi rasul, an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na ikija kauli ya sahaba wa mtume, fa ala ar-ra's wal ain, hiyo kauli pia naitumia. Wa idha jaa alhadithu an tabi'ina, ikija sasa kauli kutoka kwa matabiina, wale wanafunzi wa masahaba, fahum rijalun wa nahnu rijal, wao ni wanamume na sisi ni wanamume. Kwa nini ametumia maneno? Kwa sababu ni katika generation zao. Ila sikitiko, kitu cha ajabu, leo unamsikia shekhe unamwambia eti sahaba fulani amesema, anakwambia hum rijal wa nahnu rijal. Wallahi, huu ni ukosefu wa adabu kwa huyo shekhe. Nani mwenye iko na nafasi ya mbele ya sahaba kati yetu? Acha kati yetu, chukua nao waliotangulia, mchukue Uthaymin, mchukue Ibn Baz, mchukue Alban, panda juu yao. Hakuna mwenye iko na nafasi mbele ya masahaba. Hilo unamsikia tena anakuambia humu rijal wa nahnu rijal. Wewe kusoma kitabu yenyewe pekee bado inatusumbua, fasi ya fatha tunaweka dhama, afu unasema humu rijal wa nahnu rijal. Hii inatosheleza kwa ukosefu wa adabu wetu mbele ya masahaba. Allah tuweke mbali na hicho kitu. Kwa hiyo yani alladhi jaa an ghairi Allah wa rasulihi wa ashabihi, maneno yatakayokuja kinyume na Allah na mtume wake na masahaba wa mtume, yuntharu fihi, yanatazama. Walau kana man jaa anhu min afdali nnas, japo mwenye ataleta hiyo kauli ni mtu bora kabisa, maadam sio mtume wala sio Qur'an wala sio kauli ya sahaba, walau kana min atabi'ina, hata ikiwa ni kauli ya tabi'i, fa in wafaqa alkitab, ikienda sambamba na kitab wa sunna na sunna, akhadhna bihi, tunaichukua hiyo kauli. Wa in khalafa taraknahu, ikienda kinyume tunaiacha hiyo kauli, ikienda kinyume tunaiacha. Leo pana watu wanakuambia eti inajuzu kutoa zakatul fitri ya pesa kwa sababu pako baadhi ya matabiina ambao wametoa pesa, wameruhusu kutoa pesa. Yaani huyu ni tabi'i. Mtume, masahaba hawakutoa pesa, wametoa chakula na pesa zilikuwepo. Unachukua kitendo cha tabi'i unakipimanisha na kauli ya mtume. Kitendo cha tabi'i unaenda kukipimanisha na kitendo cha masahaba. Matatizo haya. Kwa hiyo tunatazama hicho kitendo cha huyo tabi'i, je, kinawafiki kitabu na sunna? Kikiwafiki tunachukua, kama hakiwafiki tunakiacha. Imam Ahmadi kauli yake na yeye anasema ajibtu liqaumin arafu alisnada wa sihatahu, naona maajabu sana kwa watu ambao wameijua sanad, mlolongo wa hadithi, mapokezi ya hadithi, wa sihatahu, na wakapata kujua usahihi wa hadithi. Mtu unamwambia hii hadithi ni sahihi, yadhhabuna lirai Sufyan, kisha yeye anatembelea tu fikra ya Sufyan. Mtu unamwambia hii hadithi ni sahihi, unasikia anakwambia mimi madhehebu yangu ni hivi. Hii hadithi ni sahihi, mimi nafuata wenye shekhe wangu anafanyaga. Matatizo. Imam Ahmad anakwambia naona maajabu na watu kama hawa, wanapewa usahihi wa hadithi ila wanaacha hadithi, wanafuata maneno ya watu. Sufyanu Thauri al-Faqih al-Imam al-Jalil, huyu Sufyan alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, mwanachuoni wa fiqhi mtukufu. Qala Imam akasema, Imam Ahmad, wallahu ta'ala yaqul, Allah anasema falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, wachukue tahadhari wale wanaokhalifu amri ya mtume.
Mtume kasema, kisha wewe unakuja kutambia tunafuata maneno ya shekhe fulani. Antusibahum fitna, watakuja kupatwa na fitna, au yusibahum adhabun alim, au watapatwa na adhabu iliyokuwa kali. Fala yajuzu akhdhu qawli alfaqihi mahma balagha min alfiqhi, haijuzu kuchukua kauli ya mwanachuoni wowote ule wa kifiqihi, sawa sawa, hata awe na fiqihi kubwa. Burundi nzima tunasema huu ndo mwanachuoni wa kwanza kwa elimu ya fiqihi wal ilmi, au tunasema Burundi nzima huu ndo mwanachuoni wa kwanza kwa elimu. Haijuzu kuichukua kauli yake illa idha kana mabniyan ala dalilin sahih, mpaka hiyo kauli yake iwe iko sambamba na dalili. Usije kuniambia eti unampinga doktora, ona elimu kumshinda doktora, abaki na doktora yake. Sisi tunataka sihatu dalili, dalili imethibiti. Mtume kafanya, Allah kasema, tutachukua. Lakini ni doktora analeta ya kwake, anakwenda kinyume na dalili, abaki na doktora yake, maana doktora yake ni karatasi kama karatasi zingine. Tunamheshimu, ni msomi mashallah, tumehimizwa kuheshimu wasomi, lakini hatuifati kauli yake mpaka iwe sambamba na dalili. Ama in kana mukhalifan lidalil, ikiwa kauli yake inapingana na dalili na elimu yake yote, fala yu'khadhu bihi, haichukuliwi hiyo kauli yake. La qawla li ahadin, la qawla li ahadin ma'a qawli rasuli sallallahu alaihi wasallam, haifatwi dalili ya mtu yoyote maadama pako dalili ya mtume sallallahu alaihi wasallama. Qala ta'ala ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, msitangulizi mbele yake Allah na mtume wake. Msitangulizi nini? Ibn Abbas anasema la taqulu khilafa alkitabi wa sunna, msisemi maneno ambayo yako kinyume na kitabu na sunna. Hiyo imekuja kwenye tafsiri Ibn Kathir. Kadhalika Imamu Thauri akasema la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi biqawlin wala fi'lin, msitangulize kauli yoyote wala kitendo chochote mbele ya kitabu na sunna. Wattaqullah, mcheni Allah, mcheni Allah kwa vyote mtakavyotaka kuvifanya, hata iwe ni shekhe wako amesema, hakikisha ameyatoa wapi. Mcheni Allah, inna Allaha sami'un alim, kwa hakika Allah ni mwingi wa kusikia na Allah ni mjuzi zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, yoyote tutakayoyafanya tuhakikishe tuko na dalili, tusipelekwi pelekwi tu kama kanisani pasta kasema maamuma wanachukua. La, din mabniyu, ad-dinu mabniyun ala dalil, dini yetu imejengeka kwa dalili. Kama gisi watu wa aqida wanapendaga kusema ad-dinu binaqli, dini inakwenda kwa dalili, walaisa bilaqli, na sio kwa akili. Wala aqlu wasilatun lifahmi nusus, akili ni chombo cha kukusaidiza wewe kufahamu dalili. Tutakuwa hatuna budi kuishia hapa. Tunamwomba Allah tujalie miongoni mwa watu wa kufuata kitabu na sunna. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.